Chuki, kosa pesa nitafarani, takosa amani, furaha moyoni. Yeah. Sio usiku wala mchana, maisha magumu tunapambana, kikosa leo labda kesho ni zamu yako. Michakato akilini yako, changanua kipi utakacho. Mapenzi sumu, pesa sumu, kesho ni yako. Michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato. Pengine mchakato huja kwa changamoto, saliti mapenzi, visa na chuki, mnashindwa kuelewana, kutwa kugombana. Michakato, michakato.
Kutokana na hiyo hali ulionayo hapo. Pole yako. Pole sana. Na kuonea huruma. Huyu ndo mwanamke ambaye nitakuwa naye hapa.
Vipi, mbona wasiwasi?
Inabidi tufunge ndoa ya bomani mimi na wewe.
Gina, tulishalizungumza hilo swala na ninachohitaji wewe ni kufanya vile ambavyo nimekuambia. Sina haja ya kubageni nawe tena. Sawa?
Nionee huruma basi.
No, no, no.
Karibu. Ingia. Ingia.
Habari yako?
Bwana Yesu asifiwe.
Huu ndio uvaaji ambao unaendelea nao siku hizi, sio?
Baba mchungaji, sema kwa sababu nimo ndani.
Hmm?
Kwa sababu nipo tu ndani.
Gina, baada ya sisi kukuruhusu kuja kuishi peke yako na maombi yote ambayo tumeyafanya kukuombea wewe upate kazi, ukapata nyumba, ukaona uhuru tuliokupatia na yale maombi yako Mungu ambayo ameyajibu, ndio ukaamua uje uishi hivi, si ndio manake?
Hapana baba mchungaji, hapana.
Kujua alishughulikia vipi kaka?
Kanuni na taratibu ambazo zipo mpaka zimefika kwetu sisi ni kwamba wahusika ambao walikuwa nakudai walikupa muda wa kutosha sana, na kama wamekupa muda wa kutosha Mr. Kennedy, ulishindwa kufanikisha, sidhani kama muda utakaopewa utaweza kufanikisha tena kulifanya zoezi hilo.
Hivi watumishi wenzangu wananionaje mimi? Watumishi wenzangu wananichukuliaje? Mtumishi wa Mungu Raymond wananichukuliaje? Eh?
Vibaya. Vibaya.
Rais wa nchi yetu pia alishawahi kusema wanawake muwe mnajitunza basi kwenye uvaaji. Tena akazungumzia wale wasanii waigizaji, na wewe ni mwigizaji.
Hapana.
Sasa inakuwaje? Uzunguke huko nje watu wakuone umevaa nguo fupi, watamani mwili wako. Eh? Unaamini hiyo ndio njia ya kupata mume mwenye fedha?
Hapana baba mchungaji.
Maana nyinyi wanawake mnatamani kupata mwanaume mwenye fedha bila kutafuta kwamba Mungu akubariki upate mwanaume mwenye upendo ndani yake, ambaye ataitunza ndoa, ambaye atakupenda kwa dhati.
Kuna nini, kila kitu.
Okay, nimekuelewa Mr. Ramsey. Basi niombe nikupe mimi business card yangu alafu utanitafuta mimi kama wewe ukiwa shida.
Ndio maana nikasema ya kwamba Mr. Kennedy kwamba nashukuru sana kwamba kila kitu kipo humo. Asante sana kwa namba yako ya simu, kila kitu kuhusiana na swala letu sisi utacheki humo, tutawasiliana. Asante sana Mr. Kennedy. Elewa ya kwamba nimesema kwamba umepewa siku hizi siku mbili tu. Kama taasisi tutafanya kitu kinachotakiwa kifanyike. Kazi njema Mr. Kennedy.
Karibu sana brother. Oh. Okay.
Oe. Bwana, yule demu yuko maeneo haya haya mwanangu anakuja.
Kwa hiyo
Sasa sijui itakuwaje. Sasa sikiza. Sikiza. Tutapige dili hapa.
dili maneno, dili pesa.
Ili pesa nishakwambia mtoto anampunga anamwaga kila kitu uelewi.
Nipange.
Mashine hii hapa hii.
Ehe.
Sasa sikiza kija hapa.
Mshamba namwambia kuna gari yangu hapa au vipi? Ambayo hajatoka toka hela milioni 5. Kwa kija hapo nampanga gari yangu ndio hii hapa. Hii brother unasema.
Kwa hiyo umempanga gari yako.
Bana, mbona hivyo sasa rafiki yangu?
Yaani wewe sikiza, kwenye milioni 5 unanipa ngapi? Maana usilete porojo zako hizo, hizo movie zako hizo.
Sasa kwa nini unaitaka?
Nitakuharibia kama vipi.
Hivyo nitakufikiria.
Unanipa ngapi? Mimi sikuchezesha tu.
Nitakufikiria moto kidogo. Unaelewa?
Uzuri mimi ndo nitazipokea fresh. Oh, Shemela.
Baby.
Mambo.
Yaani ile gari linampagaisha kabisa huyo.
Umependeza kama kwenye video yani.
Nakwambia hapa wewe.
Nashukuru.
Karibu.
Tushakaribia wenyeji, maana mimi tayari nishakuwa mwenyeji hapa.
Baby, baby. Gari yenyewe ndio hii hapa.
Ah, jamani. Sasa mbona gari lenyewe limechoka kiasi hiki?
Si unajua baby, nimekwambia nimepata matatizo gani kutoka Sweden, nimeibiwa kila kitu. Nilikuwa nimesafiri kwa gari nimepaki kwa muda mrefu.
Hili gari basi lisikuumize kichwa sana, kwa kuwa mimi mpenzi wako ni nitalifanyia kazi.
Kweli.
Ah, kawaida sana, kitu kidogo sana. Kwa shilingi ngapi umeniambia?
Bro.
Yaani hapa ili kuirudisha kwenye ramani, yani irudi barabarani milioni 5. Hii tunafungua kila kitu, tunatoa tairi, tunabadilisha taa, rangi, fresh kila kitu.
Milioni 5 tu. Milioni 5. Milioni 5.
Milioni 5 leo imekushinda.
5. Sasa kuna matatizo, si unaelewa? Au ndo unanicheka?
Ah, sikucheki. Ila ngoja. Unajua sasa hivi sina kiukweli. Kwa hapa nilipo sijaja na hela milioni 5 sijaja nayo. Ila kuna rafiki yangu mmoja najua nikimwambia sasa hivi, yani yule aniangushagi kwa lolote lile. Nimuombe tu milioni hiyo 5 atanisaidia. Au unasemaje chef?
Kweli, wewe ufanye hivyo.
Yeah.
Itaharibika, itaoza hapa.
Oh, Vera, mambo? Fresh fresh. Inakuwaje?
Pita huku, umeshindwaje kuweka document hapo ukaketi pale? Umekwaje?
Ile nafasi ni ndogo sana, siwezi kusimama kule na kati huku nafasi kubwa hivi.
Hey, Joba, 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 Joba. Kwa hiyo wewe utaratibu wa kazi hujaelekezwa kwamba unakuja huku moja kwa moja kweli? Na uvaaji huu imekuwaje?
Mbona ongelea mavazi? Mbona kitu cha kawaida sio? Mtoto mzuri lazima avae apendeze.
Jesus.
Kila sehemu anapopita asifiwe.
Jesus, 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 Jesus. Wewe ni shetani. Nasema hivi, wewe ni shetani. Si ndio?
Shetani ulimuona wapi mzuri hivi? Ulimuona wapi shetani mzuri? Mungu kakuletea waharibu mzuri.
Hebu sogea. Hebu sogea. Sogea, simama hapa. Hapa ni ofisini kwangu.
Unataka uniangalie vizuri?
Umenielewa vizuri? Hii ni ofisi ya baba mchungaji. Sawa, sasa.
Achana na hizo ofisi za baba mchungaji.
Jesus. Hey, Joba, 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 Joba. Wewe ni shetani. Shetani wewe. Umeona ile kamera pale juu? Unachokifanya chochote kile kama umetumwa. Kama umetumwa, waumini na watumishi wote wa Mungu wamekuona. Wewe unaamini unachokifanya ni sahihi? Shetani wewe, nakwambia kuanzia leo utoke kwenye hii ofisi na usirudi hapa tena. Umeona vizuri? Toka nje. Shetani. Jesus. Hey. Joba. Joba. Hey, nini? Sikia wewe, umesikia? Kuanzia leo usikanyage kwenye ofisi yangu hii, hata kanisani nisikuone. Shetani mkubwa wewe, mwenye magoya. Ala. Mitihani gani hii? Kwa mtumishi wa Mungu, mitihani gani hii? Hey. Ninaota mtumishi wa Mungu au ni kweli tukio lile limetokea mbele ya macho yangu? Hey, au niko ndotoni?
Michakato.
Kama kuna uwezekano mnaweza kuja wazee wa kanisa kama wawili watatu. Ehe. Ya, kuna muje muangalie kwenye kamera hii. Kuna kitu kidogo nafikiri kilitokea na kamera ilirekodi.
Wewe unafikiri mimi naishi katika mazingira gani sasa hivi? Au unanichukulia poa poa tu zigi kweli? Sasa mimi nilichokuja hapa sina story, sina nini. Nataka tu nipe pesa zangu mimi na tumalizane.
Bora hata ungeyatatua mapema. Ninavyokuambia kwenda Sweden ndo nakazia nitayatatua. Mbona uyatatui mapema? Sasa kwenda Sweden ndo natatua mapema, si ndio?
Michakato, matatizo, vikwazo na chuki, kosa pesa nitafarani, takosa amani.